Inayowakabili washukiwa wanne katika mahakama ya Kangundo, kaunti ya Machakos, imeibua mvutano mpya baada ya mmoja wao Duncan Wambua Kimeu kuwasilisha ombi la kurekebishiwa masharti ya dhamana kwa msingi ya kiafya. Wakili wake Edwin Maucho alieleza mahakama kuwa mteja wake ni mgonjwa au mgonjwa wa kisukari na kwamba anahitaji matibabu maalum yanayopatikana nje ya gereza. Maucho alionya kuwa kuendelea kuzuiliwa kwa Duncan kunaweza kuhatarisha maisha yake. Kesi hiyo inahusiana na uporaji wa aliyekuwa mtaalam mkuu wa tiba ya viungo Titus Muteti uliotokea Aprili tarehe 29 mwaka jana. Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu ombi hilo la marekebisho ya dhamana tarehe 10 Novemba.
29F of the Constitution of Kenya, which provides that every human being has the right to freedom from cruel, inhuman, or degrading treatment. Your Honor, in light of my submission, it is upon the prosecution to enable, if they feeling that the witnesses shall be intimidated in any manner, we have witness protection mechanisms, Your Honor, within the law, and they are free to adopt the same to ensure that there shall be no intimidation of the remaining witnesses, Your Honor.
Your Honor, this was also proven through investigation by cybercrime. The SIM card that was used, the phone number, the phone that the SIM card was placed in, and how it was traced back to the second accused person. You don't miraculously just get sick and it is confirmed there and then that you're suffering from diabetes mellitus and, let me read this other one, neuropathy.
So hiyo routine mention ya 2 weeks itakuwa hiyo tarehe 10, sawa sawa.